Huyo kijana mwenye kofia ya military, nimekuona na anaweza kutuma polisi wakuchukue saa hizi.
Huyo kijana mwenye kofia ya military, nimekucheki, nimekuona na naweza nikakutumia polisi wakuchukue right now. Do you know who this is? Yaani ni kama anamuuliza huyo kijana, wewe kijana nimekuona na naweza nikakutumia polisi. You should know the people you're dealing with. Tuendelee.
Mimi kama kiongozi wenu nataka kuambia wewe, ukitaka kupiga kelele, simama barabarani upigie magari kelele.
As your leader, I want to tell you, kama unataka kupiga kelele, if you wanna shout down somebody or if you wanna shout me down, una feel like unafaa upige kelele sana, kaa pale kwa barabara, pigia magari kelele.
We will not allow you, whoever you are, wherever you come from, whatever you do, to come to a funeral and conduct yourself in the presence of bereaved families.
Hey. Okay, I don't support such a behavior at such a place like at a funeral. Of course, I don't support that. Kuheckle leaders. That said, reaction ya Speaker Wetangula mazee ndio imenipata off guard. Yani nakuona, I'm seeing you and I've marked you. Wewe mwenye kofia ya military, naweza nikakutumia polisi hapo wakuchukue. So let's say ametuma polisi wakamchukua, watamfanyia nini? Because from what I know, that's not a criminal offense. Unaweza ukamsue mtu, yani atamfanyia nini? Atampeleka court, what's gonna happen? What next after kumwendea? Polisi wamemchukua, atapigwa, itakuwaje? What next? Because you can't sue mtu amekuheckle, unamsue kwa nini? Kuna rights za expression ziko. According to me, opinion yangu tu, ilikuwa out of hand bana. I think pia ni zile alikasirishwa sana na such a behavior maybe, but hai make sense kutoa such a threat that naweza tuma polisi hapo wakuchukue. That tells a lot, but I don't want to judge Nivo. Now on to the next one. Weekend imekuwa very long, na among the people wenye wametrend weekend ni Omwami Edwin Sifuna. Tunajua Sifuna lately, kila mtu, everybody knows that amekuwa talk of town, anazungumziwa sana. Kila mtu anataka kuona Sifuna anafanya nini next. So over the weekend alikuwa kule Meru akarespond to, unajua people in government, watu wenye kwa serikali na wako UDA wamekuwa wakisema we defeated you mkiwa mko na wakina Uhuru, we defeated opposition yote wakina Kalonzo na nani, with Raila, with Uhuru wakiwa na system and everything. Sasa nyinyi wakina Sifuna mtadu. Sikia response ya Sifuna.
Sijui wako na polisi, sijui wako na deep state, sijui wako na system. Hiyo system hata sisi tulikuwa nayo na tulianguka tu. Watu wa Meru walikataa kutupigia kura. Haya, nataka niwahakikishie, tumetembea hii Kenya, mi sioni mahali Kasongo kura yake iko. Huko kwetu Western hakuna kura ya Kasongo. Hapa kwa mlima hakuna kura ya Kasongo. Nairobi County hata na dawa hakuna kura ya Kasongo Nairobi. Hiyo wote ni watu ya one term. Ukienda huko Umasaini hakuna kura.
Up until now bado watu wana speculate kama Sifuna atakuwa kwa debe as a presidential candidate. It's a matter of time before tujue hiyo, lakini hii hapa ni the build up to Mombasa rally inafanyika this Sunday pale Tononoka, Mombasa. We'll wait and see, maybe in the coming days ata make his plans clear, watu waweze kujua bana huyu Sifuna atasimama ama itakuwaje kwaje.
Unakuta Murkomen amefocus tu na jeshi yake ya polisi yote. Wanataka kujua mkutano ya Sifuna itakuwa wapi, nani alisema one term, nani alisema sijui nini. Jana wanatuma mpaka polisi kwa sababu kuna wakora wanajaribu kuingililia mambo ya Nairobi Hospital pale. Polisi badala wakuja washike wale bandits ambao umezungumzia mheshi, wametuma kushika wazee wa bodi ya Nairobi Hospital kwa sababu kuna watu wakora wanajaribu kuchukua hiyo hospitali. Mzee Obwaka, mtu ako na zaidi ya miaka 70, mnamshika Jumamosi alale kwa sel kwa ajili gani? Polisi wale walitumwa kwa nyumba ya Tuju kumnyang'anya mali yake.
Anaitwa Edwin Sifuna. On to another one. Opposition ilikuwa na moto hii weekend imepita hapa. Msikie tu Gachagua hapa.
Sisi tulifanya makosa na mnisamehe, Tulikuwa natafuta kiongozi tukachagua mfanyabiashara. Eh? Huyu sasa amenyang'anya wa biashara wote biashara Kenya. Ako kwa kila sekta ya biashara. One, ameingia manufacturing. Ako na kampuni mbili manufacturing steel. Amenunua Bamburi Cement. Amenunua kampuni ya tiles. Na ndio ameweka very heavy tax on imported tiles. Ndio kampuni yake iuze tiles yote katika Jamhuri ya Kenya. Chuma, simiti na tiles ndio anasukumia sisi affordable housing kwa sababu ndio anauza chuma na simiti na tiles. Wafanyabiashara wote walikuwa manufacturing ya cement, steel, tiles, amewaua. Ametoka hapo ameingilia medical business. Saa hii anajenga, anataka kuchukua Nairobi Hospital, ile hospitali ya kifahari. Jana all the board members of
Huyo ni Gachagua with wild allegations. I don't know kama by the way, hizi vitu Gachagua huwa anasema, does somebody give him the facts ama I don't know because if he was to be told to be maybe accountable in terms of what he says, allegations that he puts out there, is he able to prove every bit of what he says? That will be really interesting. The last one kabisa, Matiang'i pia amekuja kwa headlines kuzungumzia the 17 billion controversial budget that imeproposiwa kwenda kwa ofisi ya Ruto hii financial year. Actually, the last financial year before tuende kwa election. This is the second last before tuende election. So Matiang'i ana allege kwamba hii imekuwa hivi ili to facilitate President Ruto's campaigns, allegedly. Listen.
Eti budget inasema ya mwaka huu tuna allocate State House 17 billion. Mimi najiuliza hivi, how can State House need more money than Moi Teaching and Referral Hospital? The State House is not a referral hospital. Hakuna surgery inafanywa huko, kuna watoto wanazaliwa huko, hakuna kidney transplant inafanywa State House. Why do you need 17 billion? Na tena wananchi mjue hivi, na ni mambo ya ajabu. That is doubling the budget allocation for State House from last year. We are not that foolish. You are doing it because this is an election year.
Fred Matiang'i na hizo allegations right there. Hizi ndo zina trend right here, Super Trends. I'm Tedd Agwa. Make sure that you subscribe here for more updates and stories.